Naitwa Mfaume Doto aka Mabange.
Bwana wewe Mabange, wewe mkazi wa maeneo gani?
Bwana mimi mkazi wa Gongo la Mboto.
Gongo la Mboto wapi? Gongo la Mboto.
Gongo la Mboto, Gongo la Mboto, Dar es Salaam.
Huku unafanya nini?
Bwana huku mimi najishughulisha, kazi yangu ni kubeba mkaa.
Sawa sawa.
Kama unavyoniona.
Changamoto gani sana na wakabili kipindi cha mvua?
Bwana kipindi hichi cha mvua changamoto zinazotukabili yani ni barabara. Kama unavyoona hivi mabonde mabonde nini, tunapata tabu sana mvua ikinyesha tunasurubika. Ndo tabu tunazozipata bwana mheshimiwa.
Rai yako kwa serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan, rais msikivu, nini?
Rai yangu atengeneze barabara kama za Kimara Misale kutoka Kwala mpaka Kimara Misale, atengeneze barabara za kutoka Kwala mpaka Mlandizi. Yani tunapata tabu sana yani. Yani rai yangu ndo hiyo kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Haina noma mzee Mibange.
Bwana utawala.
Kwa jina lako la Mibange unaona fresh tu.
Bwana hilo jina yani utawala, yani kokote, yani ukifika ulizia Mabange kwa Mateasi, Kibaha kote, yani Mlandizi, Dutumi, so unajua Kwala, Madege, Kimara, yani yote yani utawala yani.
Haina noma basi. Bwana jamaa anakuambia utawala ndo mpango mzima. Tuko zetu huku tunazungumza na wananchi mbalimbali. Mwamba huyo hapa anapita zake, anaendelea na safari zake.
Bwana po. Bwana umeona?
Ehe.
Nawalipa hawa jamaa. Yani raia wanafanya kazi kubwa, wanajitolea.
Wanafanya kazi kubwa sana.
Na walipa hawa wanatusukuma, na hapa kwa vile ndo hivyo tu kukavu, Mungu kaondoa tu shani yake ya mvua kidogo.
Naona umetoa kiasi cha shilingi 5,000.
Ndio nimetoa kiasi cha shilingi 5,000 kwa sababu kwa kazi wanaoifanya unakuta tunakaa siku 5 shamba tunashindwa kuvuka, karavati mbovu. Kwa hao ndo wanatusaidia yani. Kama hivyo wanaweka eka maudongo udongo nini, unakuta tunapita bwana mheshimiwa.
Shukrani sana mzee.
Bwana sawa sawa, nakubali sana.
Sawa sawa.
Hapo bwana kama sawa.